DJ Fresh.
Yes sir.
Kwa watu wa maana. Eh? You are number one.
Kenya mzima.
Wachana Kenya mzima, dunia mzima. Eh?
World.
World ni wewe.
Yani
Unajua juzi tu vile umekoroga ile eh? Vile tumekuwa pale Busia.
Ma backspin.
Vile ulikuwa na chaka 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 chaka.
Ma transformation, ma scratches.
Ule demu alikuwa hapa alikuwa anarombosa ule. Zio demu nikamdanganya.
Ule wa haga.
Huyo, unajua vile nilimdanganya? Hiyo ngoma ni yangu na wewe ni DJ wangu. Aya, akaniambia, "Eh, si ulipata DJ mzuri." Nikamwambia, "Sasa wewe nikubalie.
Unajua ni aje?
Nitakupeleka kufunza." Chaka chaka. Alikanikubalia bana.
Unajua ni aje?
Eh.
Mimi kuna boy alikuwa ananidai hapo nyuma.
Ai. Ngoja, sasa hapo ndo umefika straight to the point.
Ehe.
Sasa
Kwani ulikuwa na huyo boy?
Ngoja. Kitu nimesoma saa hii. Kwanza naambia wazazi, eh?
Eh.
Wachunge sana watoto wa kiume kuliko wa kike.
Kwa sababu gani?
Saa hii watoto wa kiume wako kwa demand. Eh? Wewe unaweza kubali Breakiwa?
Wanauza.
Haujasikia wakisema ati oh, ati imepitishwa kwa koti. Ati mwanaume au mwanaume.
Ala.
Fresh, wewe unaweza kubali tu wewe mtoto wako usikie kuwa amebrekiwa.
Mwanaume.
Mwanaume amebrekiwa. Eh? Vile story na
Ala.
Story unasikia tu kwa jela. Ati oh, unaweza kubali.
Na venye nime maintain yangu bado ni virgin.
Sasa saa hii nataka saa hii wanaume walindwe kuliko wanawake.
Yaani unamaanisha sisi ni hot cake.
Hot cake tuko kwa demand na nimeenda. Sana sana wanaume weupe wachunge sana, hao ndio watageuzwa kuwa mabibi. Ukiwa mwanaume mweupe jibulichi fanana na hiyo kofi yako.
Sasa mimi nitakuwa kitoweo ya mtu.
Utakuwa kitoweo, nishakwambia.
Eh.
Haya.